Habari za Jumapili, mtazamaji wa EATV, karibu katika ukurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Mamalishe katika soko la Kigogo Sambusa wameelezea kukabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama, na hivyo kuwa lazimu kuvuka barabara kwenda upande wa pili kuchota maji hayo, huku wakiuziwa kwa bei kubwa ambayo haiendani na biashara zao. Wakizungumza na EATV, mamalishe hao wameelezea pia kufanya biashara zao katika mazingira magumu kutokana na eneo wanalofanyia biashara zao kutokuwa rafiki kwao.
Kwa sababu tuna mfereji wapo uliopita. Mfereji unajaa maji machafu na mvua zilizopita hausafishwi kwa wakati. Unaangalia chini sakafu hamna, yani ukuta umebomoka hujajengwa. Hata ukivaa nguo zako ukisema utembee tayari vumbi limekuwa, vumbi likija upepo, kipindi cha upepo. Upepo nani mchango nani chakula kinaingia mchanga.
Ushuru tunalipa, kila kitu tunalipa hapa. Umeme, ushuru, kila kitu tunalipa, lakini hamna tunachofanyiwa. Tunaahidiwa tu, tunapewa ahadi tu. Tutakuja kuwatelekeza, tutakuja kuwajengeeni, tutakuja kufanya nini kama hivi mpaka leo. Tuna miaka kibao hapa, miaka 14.